Asifiwe Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo litakuwa somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha taratibu, kanuni na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale, anakuonya mambo yale yatakaye kupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe na ombe na wengine. Leo tunajifunza somo la ndoto. Ukiota ndoto unapigwa kichwani, unapigwa kichwani, unapigwa na nini? Unapigwa na fimbo, unapigwa na mkono, unapigwa kichwani. Nini maana yake na tafsiri zake kibiblia? Kibiblia nini maana yake? Unaota ndoto unapigwa kichwani, Mungu anakujulisha nini? Unashambuliwa nafasi, uongozi, unashambuliwa kiti, utawala au mamlaka ya kuongoza. Wapi? Hapo kwenye kanisa lako, kwenye taasisi yako, kwenye kazi yako, kwenye shughuli zako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, unashambuliwa nafasi ya uongozi au utawala au mamlaka au kiti. Nini maana yake? Mungu anakuonya mapema, ombe rehema, ombe toba ili Mungu apate kukusaidia, maana amekujulisha hayo, ndio maana ameyaona mbeleni, anakuonya mambo yatakayopata baadaye. Wewe unashambuliwa nafasi, kiti au utawala au mamlaka, hapo ulipoona. Wapi? Kwenye taasisi yako, kwenye kanisa lako, kwenye uongozi wako, kwenye biashara yako, hapo ulipoota hiyo ndoto unashambuliwa kichwani. Nini maana yake? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 49:8 hadi 11, Mwanzo 49:8 hadi 11, Biblia inasemaje? Tuanze Mwanzo 3:14 hadi 15, Mwanzo 3:14 hadi 15, Biblia inasemaje? Ukiota ndoto unapigwa kichwani na nini? Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zako zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Uzao wa nyoka unapondwa kichwa kwa jina la Yesu. Uongozi, utawala, mamlaka ya nyoka, Yesu alikuja kupindua ili nyoka na utawala wake uponde kichwa, nafasi, uongozi wa kumshikilia mwanadamu, kumwekea mamlaka kwamba wewe dunia na vyote viko chini yake. Mungu akasema uzao wa Yesu ndio uzao utakaye kuponda kichwa nyoka, uzao wake utapondwa kichwa. Anasema hivi, utakula mavumbi, utakula siku zote za maisha yako, nami nitaweka uadui kati ya huyo mwanamke na uzao wake, na kati ya uzao wako na uzao wake mwanamke huo mwanamke ni kanisa, huo utakiponda kichwa wewe na utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wa kuzaa. Nimekwambia unaota ndoto unapigwa kichwani na nini, na fimbo na mkono au na nini, unapigwa. Ukisoma Mwanzo hiyo hiyo, Mwanzo 49:8 na kuendelea, Mwanzo 49:8 na kuendelea, Biblia inasemaje? Mwanzo 49:8 na kuendelea, Biblia inasemaje? Unaota ndoto, unapigwa na kitu kichwani, nini? Mkono au fimbo au nini, unashambuliwa nafasi, uongozi, mamlaka au kiti, utawala. Hapo ulipoona wapi? Kwenye biashara yako, kwenye kanisa lako, wapi? 49:8 hadi 11, 49:8 hadi 11. Yuda, ndugu zako watakusifu. Mwenyezi Mungu anasema mkono wako, wakati mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Mwanangu umepanda, aliinama kajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi utawala huo, fimbo ya enzi uongozi huo haitatoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki kuimiliki huo utawala huo uongozi, ambaye mataifa watamtii. Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu nzuri. Yesu alipokuja alipanda mwanapunda, alikuwa anaongea uongozi wa Yuda, uongozi, utawala, mamlaka haitaondoka kwa Yuda hata atakapokuja kukabidhi kwa mwenye nayo ambaye ni Yesu mwenyewe. Asante. Mungu anakuonya, anakujulisha kwamba unashambuliwa uongozi. Omba rehema, omba toba ili Mungu apate kujulisha kushinda na zaidi ya kushinda. Ndio maana tunakujulisha uokoke ili upate kumshinda na kumponda shetani kichwa, uongozi wake asikuongoze. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako Bwana na Mwokozi maisha yako utaokoka. Asante kunisikiliza, hata tutakapoonana tena wakati mwingine. Usiache kusubscribe hapo kwenye alama ya kengele kwenye simu yako, bonyeza kitufe hicho subscribe. Mungu anakuwazia mema hata akapojaliwa tena. Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.